Mbona siku zote nimekushinda, leo umenishinda, imekuwaje? Akasema, kwanza juhudi yako na nia yako ilikuwa ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo hii hukuja kwa nia ya Mungu, umekuja kwa nia nini? Ya fedha. Ndio maana nimekushinda.
Sallu ala nabii.
Sasa na sisi kama nia yetu ya kufanya haya ni kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu, naamini tutashinda. Lakini kama nia yetu ilikuwa ni kinyume na hivi, safari yetu imebakia hatua chache sana kufika ukingoni. Hizi ndizo dalili zinazoonekana. Sasa kwa kuwa leo hii tunaanza awamu ya 4, ninaomba viongozi wangu wote wa misikiti, yale mawazo waliokuwa nayo ya kufanya shughuli hii kwa namna anavyojisikia, hebu amche Mungu. Na yule muumini aliyekuwa anatoa pesa yake kwa sababu fulani, basi amche nani? Mwenyezi Mungu. Ishindikane kutoa kwa sababu huna, Mungu hajakupa. Lakini usijizuie kutoa kwa sababu msikiti ule siku tunakabidhiwa fedha, tulivyosoma tulikuta kwamba wao wametuchangia shilingi 20,000 na sisi tunawapa 20,000. Hiyo ni dhambi kubwa. Tutadhalilika kama alivyodhalilika huyu mcha Mungu. Tutadhalilika kama alivyodhalilika huyu nani? Mcha Mungu. Nia yetu ibakie pale pale. Kwa hiyo nataraji kwa maneno haya, ninataraji na ndio matarajio yangu kwamba awamu hii ya 4 ishinde awamu ya ngapi? Ya 3, ambayo tumesuasua sana. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mimi ninaamini uwezekano wa kupata milioni 1 kama ilivyokuwa awamu ya pili upo. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema kwa sababu hivi sasa tuna misikiti mingapi inayochangia? Misikiti 8. Tukose sana. Kama uwezekano wa siku ya zamu yako upo wa kuweza kupata shilingi 100,000, kwa nini nyakati zingine ukose? Misikiti hii tukijipanga vizuri, kila msikiti ukajikuta unakusanya shilingi 100,000 kwa misikiti 8 ni shilingi laki ngapi? 800,000. Harambee yetu na minada yetu inaweza ikatufikisha kwenye 200,000, tukajikuta tunakwenda kwenye milioni 1. Hilo linawezekana. Lakini nia ya sisi viongozi imekuwa ni kinyume na yale tuliyoyatarajia. Na hapa ndipo kwenye maanguko. Nabiullahi Musa, kama sosia Musa au Isa, alivyoanza kuhofu ukafiri kwa watu wake, siku moja aliwakusanya akawaambia, ni Musa qala nini Musa lilhawarin, kama qala Musa lilhawariyuna. Ile aya inasemaje? Man ansari ila Allah, inasemaje ile aya? Falamma ahassa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qalu nahnu ansarullah. Nabii Isa baada ya kuchelea kwamba mazingira aliyoyaona kwa wale waliomfuata yanawapelekea watu wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuifanya dini ya Mwenyezi Mungu idhalilike, aliwaita wale hawariyun. Hawariyuna ni wale waumini aliokuwa nao karibu katika mambo yote ya kheri. Akawaambia, man ansari ila Allah, ni nani atakayekuwa pamoja na mimi kumnusuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Sio kumnusuru yeye kama Isa, ni kunusuru ujumbe aliopewa na Mwenyezi Mungu ambao anausimamia. Wale watu walivyoona mazingira kama haya wakaahidi, nahnu ansarullah, kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, tunakuahidi kwamba nahnu ansarullah, Sisi tutamnusuru nani? Mwenyezi Mungu. Sasa kuna hisia za watu kujitoa kwenye taa hii tunayoifanya. Lazima tuulizane. Lazima tufanye nini? Tuulizane. Ni nani ambaye yuko tayari? Tunaanza na viongozi. Maana viongozi kwa niaba ya nani? Ya waumini. Ni wanani wako tayari kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu? Waseme kama walivyosema wale hawariyuna nahnu ansarullah, kwamba sisi tuko tayari kunusuru nani? Mwenyezi Mungu. Sasa tunasema hili, tunahitaji matendo, mabadiliko yawepo ili tuweze kufanikisha azma ile ya kujiwekea akiba itakayotusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vinginevyo tutakuwa tunafanya usanii kama walivyo wazee wa Futuhi Mwanza, kama walivyo hao kina Masanja Dar es Salaam, huko sio nani Mizengwe, sio watu gani, tutakuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo malipo ya Mizengwe ni kufanya nini? Kushangiliwa na kupigiwa nini? Makofi. Tutapigiwa makofi, tutashangiliwa, yamekwisha. Siku ya Kiyama mtatushika makoti sisi. Mwenyezi Mungu, hawa jamaa walituambia tutoe hela ili tutaingia peponi. Kuna watu, Mtume anasema kuna watu ambao siku ya Kiyama kwa tabia kumcheza shere Mwenyezi Mungu watapewa fursa ya kuambiwa nendeni wapi? Peponi. Watakwenda mpaka wafike wapi? Peponi, mlango wa pepo. Badala ya kuingia malaika wanawazuia. Nyinyi bwana mnakwenda wapi? Tunaingia peponi. Nani amewaambia nyinyi ni watu wa peponi? Mungu alishatuahidi mwenye kutoa kwa ajili yake, si mwenye kufanya nini? Sisi tulitoa mali zetu tukafanya. Nasema hapana, nyinyi hamkutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mlitoa kwa ajili ya ria, watu waone mnatoa, na thawabu zenu mlikishapewa pale duniani na wale waliofanya nini? Yaani thawabu za ria ni sifa unayosifiwa mbele ya wale uliofanya mbele yao. Ukishafanya jambo la ria ukasifiwa ukapongezwa kwa Mwenyezi Mungu, ndio thawabu zako zimeishia hapo. Sasa tusio wanafiki ambao Mungu amesema yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Tusio wadanganyifu wanafiki katika hili. Ninakuombeni waumini, nakuombeni viongozi, tuhakikishe awamu hii ya nne ni awamu ambayo tunahitaji ifute makosa tuliyofanya katika awamu ya tatu kwa kufanya mambo ambayo hayakuwa mazuri. Viongozi, sirudi kusema kasema kaniwahi sana, lakini viongozi waliokuwepo wanakumbuka kabla ya kuwafikishia waumini tulikaa kwanza viongozi, tulibeba dhima Mwenyezi Mungu ya kuwatamkia maneno ya Mungu, baraza la masheikh na maimamu, tukakaa nikawaambia kuna wazo moja mbili tatu, nasemaje? Wakasema ni wazo zuri, tena tulianzia haraka. Nikasema hapana, wao tulifanya haya, tuwaite halmashauri, tuwaite na viongozi wa misikiti na kamati zao, tukawaita tukaongea, waumini hapo hamna habari. Viongozi wote wakashangilia, wakaona jambo zuri sana, ni mkombozi mkubwa sana, tulifanyie kazi, sisi tuko tayari tufanye nini. Basi kama ni hivyo, nendeni mkatafute watu 40 40 katika eneo lenu. Sasa maajabu yaliyopo ni kwamba katika watu 40 waliotakiwa wateuliwe katika maeneo kwa hiari zao wenyewe walipatikana, wakaletwa, tukazungumza nao, wakasapoti. Tena wakatokea watu wengine siku ya kwanza fanya nini? Kupinga. Wale waumini waliokuja kusema hapana, kwa kheri hii lazima tufanye nini? Ifanyike. Tukasema alhamdulillah. Sasa cha kustaajabisha, unakuja kukuta viongozi, Anasema shekhe, mtu kujiweka kwenye nafasi ya kulinda maslahi na heshima yako kiongozi. Maajabu yaliyopo ni kwamba mpaka hivi tunavyoongea kuna baadhi ya viongozi wa misikiti waliounga mkono jambo hili, hata kwenye orodha ile kuchangia shilingi 2,000 kila Jumapili hawamo. Ina maana wao pepo hawaitaki. Nyie swalini tu, wewe unakaa nyumbani. Sahihi hiyo? Basi hata siku ya Ijumaa, siku ambayo ina Waislamu wengi, ambayo imamu anaweza kutumia fursa hiyo kutoa elimu kwa waumini,